Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa unaamini utarejea kwenye ubora wao licha ya kwamba wamekuwa hawapo kwenye ubora kwa kukosa matokeo katika mechi za hivi karibuni. Hivyo wamewaomba mashabiki kuwa wavumilivu na watulivu kwa sababu hali nzuri inakuja. Ipo wazi kwamba katika dakika 180 dhidi ya watani wa jadi, Simba imepoteza mechi zote mbili nje ndani, ikiambulia kufunga mabao mawili huku wao wakifungwa mabao 7 jumla, kwa kuwa mchezo wa kwanza walifungwa mabao 5 na ule mchezo wa pili walifungwa mabao mawili, hivyo jumla inakuwa ni mabao 7, huku wao wakiishia kufunga mabao mawili pekee. Mchezo wa kwanza walifunga bao 1 na mchezo ule wa pili walifunga bao 1 ndani ya dakika 180. Simba imepoteza nguvu ya kushiriki kwenye taji la CRDB Federation Cup baada ya kuondolewa katika hatua ya 16 bora, na pia kwenye ligi kuu bara haijawa kwenye mwendo mzuri, jambo ambalo linaongeza presha kwa timu hiyo kuweza kutoa taji la ligi ambalo mabingwa watetezi ni Yanga. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Simba, ameweka wazi kuwa mapito ambayo wanapita ni magumu, lakini yana mwisho kwa kuwa kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Hivyo mashabiki wanapaswa kutulia na kuwa wavumilivu, huku wakiungana na kuwa nguvu moja. Tunapita nyakati ngumu, hilo lipo wazi. Maumivu ambayo tunayapata ni makubwa, makali, tunajua wanasimba hawawezi wakavumilia, lakini ni muhimu kuwa na subira, na katika kipindi hiki ni muhimu kuungana na kuwa katika umoja kama ambavyo sera yetu inasema, Simba nguvu moja. Wakati wa furaha unakuja, upo karibu, tunaamini tutafanya vizuri. Hivyo ni jambo la kuwa na subira na kusubiri. Sisi viongozi tunatambua na hata matokeo ambayo tunayapata hakuna anayeyafurahia. Hivyo mashabiki tuzidi kuwa pamoja na kushirikiana zaidi na zaidi. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.